Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na al'adlu alladhi khalaqa adh-dhakara wal unsa min nutfatin idha tumna hunafaa Allahu ghayra mushrikina bih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tunawatangazia tangazo letu hili katika watu wanaoishi katika ulimwengu kwa ujumla kwamba tarehe 8 mwezi wa 7, next month, mwezi ambao unakuja huo, tutafanya dua kubwa ndani ya siku 3 kwa watu maalum. Hii haitakuwa dua ya kuhudhuria kwa watu, tutaifanya dua hii nyumbani kwangu usiku wa Alhamis na Ijumaa pamoja na Ijumaa mosi biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa watu wenye matatizo mbalimbali, wenye mitihani mbalimbali ambao wanaishi katika dunia, wanaishi katika sehemu yoyote ile, iwe mkoani, iwe Zanzibar, iwe Dar es Salaam, maeneo yote yale, basi insha Allah tutawaombea dua maalum. Hizi dua ni kubwa mno na zitakwenda katika siku 3, na tunafanya usiku wa saa 8 mpaka asubuhi au baada ya sala ya Isha pale kutoka kuna adhkari mbalimbali, lakini dua yenyewe hasa ile thuluthi laili, ile nusu ya usiku, ina maana saa 8 pale ndo dua zinachanja mbuga kabisa za kukuombea wewe ambaye una matatizo, wewe ambaye una majini, familia yako ina mitihani, unaishi katika nchi mbalimbali lakini una matatizo mbalimbali. Kwa hiyo lengo letu tunakufanyia dua, lakini na wewe utachangia ujenzi wetu wa madrasa yetu au wa kituo chetu, ili mradi kwamba Allah akupe kheri. Unatanguliza kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakilipa kile ambacho wewe utakuja kukikuta siku ya Kiyama. Maana Mwenyezi Mungu anasema mkikitoa basi fahuwa khairu lakum, ni kheri, lakini vile vile tajiduhu inda Allah, mtakikuta kwa Allah. Kwa hiyo unatoa kama ni kafara kwako juu ya maradhi, kama ni kafara kwako juu ya matatizo ambayo umeyapata au unayapata sasa hivi katika maisha yako, lakini vile vile tajiduhu inda Allah, utakikuta mbele ya Allah, au mtakikuta ikiwa familia mmeandika labda majina yenu ya familia, basi wallahi alazim sadaka yenu mtaikuta kwa Allah. Labda ikiwa wewe mwenyewe unasema mimi nimeona Sheikh, na mimi naomba niandikwe tarehe 8 mwezi wa 7 katika hiyo dua ya siku 3, basi na mimi insha Allah na mimi natoa sadaka yangu hii, basi insha Allah utakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupanda kheri. Lakini sisi kiupande wetu ni kukuombea dua. Tunajua njia za kupita ili mradi tukakufanyia dua. Achana na washirikina, achana na waganga, achana na watu ambao hawatopita njia sahihi, watakupitia njia ambazo utamkera Allah. Sisi tunakwambia kabisa lengo la dua hii ni kuchangia ujenzi wa madrasa, ujenzi wa kituo chetu hichi, na tutakuonesha jengo lilipofikia, ndio lengo letu. Lakini sisi kuombea dua, addu'a mustajaba, ni kuombea dua ambazo zitajibiwa na Allah, na maradhi yako na mitihani ambayo unayo utaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaingia katika mada. Kwa hiyo ni tangazo cha msingi tu kwamba jinsi ya kujiunga au jinsi ya kuingia katika dua hiyo, utakuja katika namba yetu ya WhatsApp. Sheikh, mimi nimeona na mimi naishi labda nchi fulani na matatizo kadhaa, naomba na mimi insha Allah nipewe utaratibu niweze kuchangia, niweze kuingia katika hiyo dua, labda mimi na familia yangu. Na tuwasema hata kama familia mko 10, mko 30, basi majina yenu yote yataingizwa, lakini tumesema kwamba tutachukua watu 137 tu. Kwa hiyo atakayepata kabahatika sawa, ukichelewa kuingia, maanake sasa hivi watu washaanza kuingia, ukichelewa basi itakuwa usubiri awamu nyingine, na awamu nyingine hatujajua tutaitoa lini, lakini tukasema awamu hii tumebakisha wiki 2 tu, 2 weeks tuingie katika ili swala. Kwa hiyo insha Allah ni wakati wako kuingia. Tunakwenda katika mada. Mada yetu ya leo inasema ukisikia miguu au sauti za watu wakati umelala ndani ya kitanda usiku, sauti zile unazisikia nje, huwa zina bishara gani kwako katika aidha ile ndoto, maana siti ndoto, aidha ile ndoto au lile ambalo unalolisikia. Maana hii inakuwa ni 50-50, unakuwa uko macho Au unakuwa labda unasinzia. Ina maana unakuwa uko 50-50. Unaweza kusikia miguu ya watu nje wakati umelala, unaweza kusikia miguu ya watu nje wanapita na kelele zao ambazo za ajabu ajabu, uko macho. Kwa ina maana kuna vitu viwili, unaweza kusikia uko macho, unaweza kusikia labda umelala, lakini tafsiri yake nini au ina maana gani kwako? Kwa nini usikie wewe miguu ya watu na sauti za watu? Kwa nini mtu mwingine asisikie? Unaamka asubuhi unamwambia, jana wewe hujasikia watu walipita hapa eh? Usiku nimelala mimi nimesikia watu wamekuja dirishani, wamekuja na miguu wanaimba au wanatoa sauti, wewe hujasikia? Mwenzako anakujibu mimi sijasikia. Kwa nini usikie wewe? Ndo mada yangu. Wewe una nini kwamba ukasikia wewe? Je, ni mkusudiwa? Wale watu walikufata wewe au walikuonesha kwamba wewe ndo wanakuhitaji au walikuonesha bishara gani? Kwa hiyo hili ni tatizo hasa kwa yule anayeota, hasa kwa yule mtu ambaye anaota hivi au haoti, yuko 50-50. Kwa hiyo tuangalie ni madhara gani au kwa nini na wale kina nani ambao umefika nyakati zile, au yule ni nani, au wale ni kile ni kikundi cha aina gani ambacho kimekuja na miguu unaisikia na ukasikia wamekuja na wakapiga kelele au wakakuita jina lako au wakafanya ya kuyafanya na we ukawa umesikia. Subhanallah. Fadhalika, jambo hili yahtaju ila al-abir, linahitaji ufasiri mkubwa sana, na ufasiri mkubwa yuwassalu ila fuadi zawain, uingie ndani ya moyo wako wewe muotaji, uingie ndani ya mwili wako wewe muotaji. Wa rubbama raa al-insan, labda wale waliokuja wewe uliona labda ni binadamu tu wa kawaida, yani wale wewe uliwaona labda binadamu tu walipita na safari zao, lakini ukiangalia saa waliopita labda saa 8 au saa 9, unajua kwamba njia hii akipita mtu kama hivi basi kuna tatizo. Au labda ndani ya nyumba yako labda una fensi, lakini mtu amepita ndani ya dirisha yako. Kwa hiyo lazima unahitaji uabir au fasiri wa ile ndoto au lile jambo ambalo umeliona. Awil hisabi lahu, au uangalie hisabu ya ile ndoto itakuwa vipi. Qal matrudi wal jamal liyaqadha, uangalie ndoto ile imekuja kama ni ya kawaida au si ndoto ya kawaida. Manake kuna ndoto za kawaida, lakini kusikia miguu ya watu tu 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 ndani ya ndoto, au watu wanapita tu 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 tu, wanakuita pale, mara kapita unasikia kama miguu ya punda tu tu tu, au miguu ya mbwa, au watu wanabweka nje. Wal ahlami alyaqadha, inaweza kuwa ile ndoto ikakuletea mitihani kabisa. Wasfu abyanan fadhanna yaqinan arafa bihalati linsan, lazima ujue hali za kuitafsiri ile ndoto. Liannahu aljarusi wa ghaibu lyaman wa ghaibu sahar, kwamba ujue ndoto ile ni ndoto ya kichawi au watu wale wabaya ambao umewahisi. Kuna watu wanaishi katika maorofa, wapo katika nchi za Ulaya. Hebu niambie, unaishi labda umepanga apartment ile labda ina orofa, au apartment labda unajua kwamba tumekaa katika apartment ambayo tukifungua mlango wetu sisi ni mmoja, lakini wao ukilala unasikia dirishani kwako miguu ya watu au unasikia sauti za watu, basi lazima ujue ili ni tatizo, wale ni wachawi ambao katika maisha yako wamekuja kukuharibia kuhusu maswala ya kukupiga na kukuharibia maisha yako, na wanataka jambo wakufanyie. Kwa hiyo lazima hapa uangalie na wewe ujitoe katika hili, kwa sababu tayari hiyo ni kama alama wanakuonesha, wanataka kudhuru katika kukutia maradhi au kukufanyia uadui au jambo lolote lile baya. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kujinasua, na ndio maana nimeitaja mada hii siku ya Ijumaa mosi kuamkia Jumapili. Ni siku ambayo wachawi wanaiogopa sana. Jumamosi kuamkia Jumapili ni siku ya kuibtalu sihr, ni dua ya kubatilisha huu uchawi ambao umekuingia katika njia hizi ambazo nakwenda kuzielezea. Kwa hiyo siku ya Jumamosi ni ibtalu sihr, ni siku ya kubatilisha uchawi. Kwa hiyo kila atakayeingia jina lake tarehe 8 mwezi wa 7 ajue kwamba siku ya Jumamosi ni ibtalu sihr, dua ya kubatilisha huu uchawi ambao unakuja katika njia ya kukuita ndani ya usingizi au miguu au kusikia vishindo wakati umelala. Kwanza tujue uqudu warraqa, mchawi ana lengo la kukufunga kabisa. Yatawassalu ilaika bisiri listihdam, analeta wachawi au kundi la wachawi au kundi la majini wanakuja kwako kukuweza kukufanyia vituko ndani ya kitanda au ndani ya nyumba yako Au ndani ya sehemu ambayo unaishi, allati yaqaa fihi takunu khufyatun, na ujue kwamba vitu vyote vinavyofanywa vile ndani ya mazingira yako ya maisha vinakuwa vinajificha. Kwa hiyo wewe huwezi kuviona, utahisi tu labda nje kuna miguu, utahisi tu labda watu wamepita nje, utahisi labda kuna watu, kuna mbwa nje. Khufyatun, vinakuwa ni vitu vya kujificha. Wa kadhalika summiya suhuri, na ndo maana ukaitwa uchawi kwa sababu unajificha. Kwa hiyo wewe ukiota usiku labda miguu au watu labda wanakuja afu unaweza ukafungua dirisha ukatizama na wala huwaoni wale watu, wala kile kitu kile kishindo uliokisikia hukioni. Au umesikia jikoni, umeamka usiku unaona unasikia jikoni kuna mtu anamwaga maji, au ukafungua mfereji, lakini unakwenda katika ule mfereji unakuta mfereji umefungwa, au umezima taa unakuta taa inawashwa. Unajiuliza, vile vinakuwa ni vitu vya khufyatun, vimejificha. Ndio maana ikaitwa as-suhuri kwamba vinajificha kabisa. Lima yuaqal fi akhiru llaili, vitu vyote hivi vinafanywa nusu ya usiku au mwisho wa usiku, na ndio maana wewe umelala, lakini yale yanayopita ndani ya dirisha lako, yanayopita ndani ya kitanda chako yanafanywa kwa nyakati za usiku au nyakati ambazo wewe umelala. Liyakuna khufyatun, yanakuwa amejificha. Fakulli khafiyun sababa yusamma as-sihr. Kwa hiyo vitu vyote vilivyojificha ambavyo vinafanywa kwa njia ya kificho na mchawi ndo vikaitwa nini? Uchawi. Kwa hiyo mtu ambaye amelala anaota ana miguu ya watu nje, anaota watu wanamwita jina lake nje, wakati mwingine hajalala lakini anaona 50-50 kwamba kuna vitu nje, basi liannahu khufyatu suhuri, basi ajue kwamba hao ni wachawi wanataka wamdhuru, wa aqda, wamfanyie kifungo sawa, wamfanyie mitihani mbalimbali, lakini wamahum bidharina bihi min ahad illa biidhnillah. Lakini haya mambo wanayafanya hawa washirikina wachawi, lakini hawawezi kukudhuru isipokuwa wapate amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na amri ya Allah ni kwamba ajalie, innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun, amri ile Mungu atake iwe ndo iweze kuwa. Kuna amri ambazo Allah atake za maradhi ziweze kuwa. Sisi tutakuja kuisoma dua ya Jibril, isome dua hii, isome, itaharibu uchawi, itaharibu hasadi, hao makuraishi watakuwa hawakufanyi chochote. Dua ile tutakuja kuisoma sisi siku ya Alhamisi, ili mradi siku ya Jumamosi, ili mradi Allah akuondoshe katika mtihani ambao unao. Na ndio maana nikasema kwamba sitaki mtu aweze kukosa katika dua hii. Kwa hiyo athani, jambo la pili, hawa wachawi ambao wakija katika ndia ya ndoto yako, labda umelala au 50-50, kwa kuona zile sababu za miguu yao au vile vishindo vyao ndani ya ndoto yako, anasema kwamba hawa adwiyatu wa aqabiru yuathara ala badani almashhur, huwa wanakuja wale wachawi na madawa, yani wanakuja na madawa au wanakuja na vitu kupuliza katika dirisha lako au katika maeneo ya nyumba yako au katika eneo ambalo unalolimiliki. Ala badani almashhuri, wanakuja kuleta vitu. Yani ukisikia vile vishindo, si kama wanakuja tu alafu wanaondoka. Wamekuja kufanya kitu, wamekuja kukufungia, wamekuja kukuharibia nyota, wamekuja kukufungia maisha, wamekuja kukufungia biashara, wamekuja kukuharibia uwanja wako, yani nakusudia nyumba yako, wamekuja kuharibia kizazi chako. Yuathara ala badani almashuri, wamekuja kuletea athari katika wewe ambaye waliokusudiwa katika ile ndoto. Wa aqlahu, na akili yako sawa, wa iradatahu wa millatu, na kukuharibia ule uwezo wako sawa. Yansarif wa yumilu wa ma yusamma inda sarfu wal atfu, wamekuja na zile dawa, kazi yake ni kukufunga na kukuharibia katika maisha yako ya kawaida. Fayajaluna al-insana, basi huyu mwanadamu ambaye atapatwa madhara haya, yataatafu ala zawjihi min mar'atin ukhra, anaweza akamwacha mkewe bila kufikiria, anaweza labda akapata madhara mengine, na maana kuna vitu ambavyo vinakuja katika ile hali ya kuota au kusikia sauti ndani ya ndoto au ukaona 50-50, kuna madhara ambayo yakuna hata yakuna albahimata taqudu wa tasrifu al-asra min dhalika, wanaweza wakakufanya vituko ambavyo labda vikakubadilisha hali yako uliyokuwa nayo. Kuna hali ambayo mtu anaweza kuwa nayo, labda kuna mtu mwingine ameajiriwa, kuna mtu mwingine labda ana maisha yake, kuna mtu mwingine labda anapendeza kwa watu, labda ana sauti kwa watu, labda anafanya kazi Omani, yuko Saudia, labda yuko Kenya, lakini kwa vile hawa wachawi ndo wanawaona kila siku usiku wanakuja na sauti za ajabu, Miguu ndani ya nyumba yake, akiamka nje anakuta miguu, anakuta mara damu, mara anakuta vichwa vya kuku, mara anakuta maherizi ndani, mara anakuta damu. Na maana wale wanakuwa wamemfanyia udwani wa fasiki, wanamfanyia uadui na ufasiki ambao upo katika maisha yake. Wa huwa thani alladhi yakuna biwasati aladwiya, lakini jambo kubwa wanalotegemea wachawi ni biwasati aladwiya, kuwasilisha zile dawa ndani ya mwili wako. Unaweza kuwa umelala usiku, lakini ukaona miguu imekuja ile imeingia ndani na watu wameingia, kundi limeingia ndani, alafu ukalala usingizini ukawa unamiminiwa dawa katika mdomo wako, unalishwa dawa. Kuna watu wanalishwa mpaka vichwa vya kuku, kuna watu wanalishwa usingizini mpaka damu, kuna watu wanalishwa usingizini mpaka wali, wanakula vyakula, kuna watu wanalishwa usingizini madude tofauti. Zile dawa wanategemea kuharibu ule mwili ili ule mwili urudi katika hali isiyokuwa ya kawaida, ule mwili upate maradhi, ule mwili uwe unatembewa na vitu, ule mwili upate presha, ule mwili upate sukari, ule mwili usizae, ule mwili uwe na nuksi, ule mwili kuufunga nyota yako kuto kuing'arisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni mambo ambayo unapoyasikia au unapoyatazama katika channel yetu ya Nuru Cinema, ujue kwamba tumeandaa jambo hili maalum kwa kuweza kuyasafisha mambo haya na kumuomba Allah ili mradi uondokane na masala haya ya matatizo ya kichawi kwa siku ya Alhamisi dua za kujibiwa, siku ya Ijumaa dua za kuondosha majini, lakini siku ya Jumamosi ni ibtalu sahri, kubatilisha haya ambayo nakwenda kueleza biidhnillahi tabaraka wa taala. Walakin taqassama as-sabiqu alladhi dhakarna liqaulihi ta'ala, lakini tujue kwamba haya ambayo wanayofanya hawa wachawi, Mwenyezi Mungu alishasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sahar. Haya mambo yanafanywa na hawa wachawi. Kwa hiyo wanaokuja pale katika nyumba yako, labda ile miguu, ni wachawi na majini ya kichawi. Kwa hiyo mchawi hawezi kufanya jambo, lazima ashirikiane na jini wa kichawi. Kwa hiyo jini wa kichawi ndo anapampu kuja katika yale maisha. Kwa hiyo anakuja katika yale maisha ili mradi kwamba wewe unachanganyikiwa, ili mradi kwamba wewe unapagawa, hujui nini cha kufanya, hujui nini unategemea katika hali yako ya kawaida, katika hali yako ya maisha. Kwa hiyo pale ndio inapozuka balaa sasa, kwamba wewe umefungwa hujui, lakini wachawi wamefanya hivi. Wa amma qatlu sahar, ama huu ukatili wa uchawi au ukatili wa kile ambacho unachokiona, basi ni jambo ambalo lazima ujue jinsi gani ya kulitatua. Yashrabu inaqa fa in yurasku damiha, wanaweza kukupa vitu labda ukaona wewe unakula vyakula vizuri, kumbe nia yao ni kuweza kukuharibia. Sawa. Raa ibdalu majhuratin tadkhil muhlatan asabaha min amtari suquti, wanaweza wakaleta hata nyimbo sawa, anashidhu suquti sa'ar, hata nyimbo kawa unazisikia wakati umelala. Kuna watu wamelala usiku wanasikia nyimbo zile za kichawi zile, wanaita anashidhu as-sihr al-alam, yale mashairi ya kichawi ambao wanaimba watu katika ngoma za majini. Kule kwetu Zanzibar zinajulikana ngoma, baadhi ya ngoma ambazo baadhi ya watu wanazifata ambazo hazijathibiti katika sheria ya Uislamu. Ina maana wanaimba ngoma zile za majini, kuwaita majini, mwasha ngurume simba siyamli mwanao, kila jini nakuona. Yani kuna nyimbo zile za unazisikia nyimbo ambazo majini wanazipenda, anashidul alam as-sihriya, zile nashidi za uchawi. Manake wewe umelala unaona na wewe mara unaona unaimba na wewe pale pale kitandani, mara unapiga makofi, unatolewa nje. Kuna watu wanaingiza uchawini bila wenyewe kujijua. Hasa mtu, hebu niambie, ambaye labda ushaingizwa kwenye uchawi, labda unataka uingizwe, labda uko Ulaya unaona ndoto hizi, mara unaona uko kwenu umekamata mkoba wa kichawi, mara uko nini. Ni nafasi yako ndugu yangu Muislam na asiyekuwa Muislam, maana tubagui sisi dua hii. Sema unaandika shekhe Waislamu tu, naandika Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sababu hii ni kazi ya kutoa uchawi, na maana ni kazi haihitaji lazima uwe Muislamu au sio Muislamu. Kuna kazi maalum ya kuondosha uchawi, kuna kazi maalum ya kuondosha madhara yako, kuna kazi maalum ya ndani ya siku tatu hizi, kuna kazi maalum ya kuondosha kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani kwako, lakini na wachawi wakakuzidishia madhara ya aina mbalimbali. Fa in raa, lakini mtu huyo anapoona hiyo usingizi wake, yasabba ila yahdihi alghaya, kwamba ameona hizo sauti, lakini sauti zile ikawa zinakuja halafu mwisho zinapotea, zinapotea zinapotea, alafu hazisikii tena, basi yajue wallahi alazim hawatu lima yastahabba fiha min alghashaq wa kila alwasat as-sabaha, hata akiamka asubuhi, wakati wa asubuhi ameamka tayari Anataka kwenda kujishughulisha, basi lazima nje katika mlango wake atakuta jambo lolote lile, aidha miguu au atakuta kitu chochote kama alama wameiacha. Ile siku ambayo sauti kaisikia inaishia ishia ndani ya ndoto, basi ajue kwamba wamekuja kumletea kitu cha live live. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali hii. Na watu wengi wamepata madhara haya kwa sababu ya mitihani hii ambayo wanaoipata, hawajapata tiba sahihi, hawajapata sehemu sahihi ya kuweza kuondosha. Kwa hiyo ningekuomba ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, tumeandaa hili kwa sababu ya kujitolea, kwa sababu ya Allah, kwa sababu ya kutoa sadaka na kutanguliza Allah kheri katika ujenzi wa kituo chetu na ujenzi wa madrasa ambao sasa hivi ina wanafunzi 300 mkononi kwa uwezo wa Allah, ambao tayari wanasubiri tu kuingia na kusoma biidhnillahi tabaraka taala. Walmulku almuqimu idha sara iblis, lakini mtu ajue lile kundi ambalo linaletwa ndani ya usingizi wako, lile la kusikia sauti, limeletwa na Ibilisi. Yani Ibilisi ndo mkuu wa lile jambo, kwamba amekaa yeye ndo mpelelezi wa lile jambo. Kwa hiyo anataka kitu katika uhai wako wa maisha, na maana kuna kitu anakitaka pale, na kikubwa ambacho anachokitaka ndugu yangu ni kukuharibia. Ajmaa fima huwa tijawadhu alabdu, ni kumfanya mtu huyu min maabudi, kuweza kumwabudu. Manake kama ukipata madhara ya mashetani au chawi, mara nyingi sana unaweza ukasema basi mimi nitafute mganga, ukatafuta mganga labda sehemu yote ile akutibu, kumbe unajua pale umemwabudu yule ibilisi, amekupeleka katika zile njia ambazo sio sahihi. Min mutallaa, kwamba amekutoa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Wa maana min maabudi, kwa maana utamwabudu yule ibilisi, kwa sababu ukaenda kwa mganga wewe ili utolewe uchawi. Kuna watu leo wako Ulaya wanatafuta mganga ili awatoe uchawi, subhanallah, yani moto kwa moto. Lakini watu wapo, mashekhe wapo, dua zipo, ni kumwomba tu Allah, ya Rabbi, naomba mimi shufaa yangu, naomba katika hii dua labda na shekhe na mimi niandikeni sadaka yangu hiyo basi. Hatutaki herizi sisi, wala hatutaki labda uingie katika, hapana. Tutakayoyafanya sisi tunajua ni mambo ambayo yamethibiti na tunajua tupite njia gani ambazo zilizokuwa sahihi za kukuombea, ili mradi Allah akakuondoshea mtihani ambao unao. Bi anna si'r, kwa sababu huo tawi wa tafsiri at-taghuti bishaitani unafanywa na taghuti wa kishetani. Mashetani ndio wanasimamia kama alivyosema adhalib nafsi yako, kukudhulumu nafsi yako na kufanyia vituko mbalimbali ambavyo vituko vile itakuwa huna sababu ya kuweza kujitoa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfir an yushrika bihi, hasamehe madhambi ya shirki hii wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha, na anamsamehe katika hili yule ambaye anamtaka. Lakini watu wengi hawajui. Shekhe, mimi na uchawi, natokaje kwenye uchawi? Shekhe, mimi nimefanyiwa uchawi, natokaje kwenye uchawi? Shekhe, mimi nina matatizo kama haya ya ushirikina, nishafanyiwa ushirikina, vipi naweza kujitoa katika mambo haya shekhe, inakuwaje? Subhanallah. Leo mimi nakuonesha njia ambayo tutaitumia tarehe 10 au siku ya Jumamosi ya kubatilisha uchawi. Nikisema kubatilisha uchawi na maana kwamba ibtalu sihr, kubatilisha uchawi. Nakupa njia ndogo tu, fungua katika al-ilaji bil Quran. Kitabu hichi kinatoa njia ya kuweza kuondosha sihr ambayo ipo ndani ya mwili wako au katika vitu ambavyo wewe unaviota katika hali yako ya maisha. Na ukisema kubatilisha uchawi inamaanisha ni ibtal, kuitoa ile sihr, kuivuta hata kama iko mbali, basi jina lako likitajwa hapa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ukaondokana. Imma an yasriha almarid, mgonjwa yoyote ambaye anaota usiku kama hivi miguu au anafanyiwa uchawi, analishwa vitu au amefungwa katika uchawi, fayantiqul jinni almuwakkilu bisihr, ajue kwamba huyo jini ambaye anayafanya haya ni jini wa uchawini, jini ametoka kwenye uchawi. Ndio maana usiku anakuja na kundi la wachawi, wanakuja na miguu yao pale, wanakuja na maisha yao pale kuletea we mitihani ya balaa mbalimbali, ala lisani, katika kutamka. Kwa hiyo akitamka yule jini wa kichawi, wewe ndio unapata madhara. Fa inaidhi yataallaka maa tahrifu ba'dat alamati, basi lazima kwanza ajue kuna mambo mawili, kuna alama mbili lazima azijue huyu ambaye tutakwenda kumfanyia dua siku ya suduu shadid. Atakuwa akipata kama ilivyosema kwamba Vitu vya ajabu vinamtokea katika maisha yake, yani leo likitokea hili, kesho linamtokea hili, leo linamtokea hili, na maana kuna watu wamemwandaa kabisa. Taghmidhu alainaini au shujuu dhimmiha au daa alyadaini ala alainaini, anaweza akamka asubuhi miguu ikawa inatikishika au haitembei vizuri, au kichwa chake anaona kama kinatikishika, au mikono inatikishika, au macho yake yanakuwa kama anatikishika, jicho moja hivi linatikishika. Hizo ni dalili ambazo za kuona katika hali ile ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aya ambayo itasomwa, aya ya kwanza, tuachie ile ruqya ambayo itasomwa katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu pale aliposema wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talfaqu ma yafikun fawaqa'a alhaq wa batal ma kanu ya'malun faghunibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya saharatu sajidin. Hili neno wa ulqiya saharatu sajidin tutalirudia ndani ya usiku huo wa Jumamosi mara 5627. Angalia hizo napopanga hizo namba za dua, wa ulqiya saharatu sajidin mara 5627. Si jambo la kawaida katika dua kama hii, lakini watu watakula pale, watu watapata chakula cha kushiba pale, na watu wakasema kwamba sadaka yako unayotoa itasaidia wale mashehe wapate chochote na kuweza kupata chakula, kupata maji, lakini vile vile pembeni nyingine itakwenda katika ujenzi wa madrasa na kituo chetu biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo hili neno wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya litarudiwa mara 5627. Kumbuka siku ya saba saba, hii ni siku ya saba saba, sio saba saba ile ya mavuno ya serikali, ni siku saba saba, yani dua ya namba saba, siku saba, nyota saba, kamari zile ambazo watu umepigwa mara saba, alafu na mzunguko wa saba saba, siku hiyo biidhnillahi tabaraka wataala. Wa ulqiya saharatu sajidun qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Hii ni aya ambayo itasomwa katika Suratul A'raf, lakini aya nyingine ambayo itasomwa ile qala Musa ma jitum bihi sa'r, pale Musa alipoambiwa mimi nimekuja na uchawi, inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu atabatilisha. Kwa hiyo ile inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu itasomwa ile mpaka idadi ila ghairi, ikifika saa 8 mpaka kabla ya adhana biidhnillah, basi hii inna Allaha sayubtilu iwe na nafasi yake, hata tukiipata mara 2000 mara 1000 inategemea na ule muda baada ya kusoma ile wa ulqiya sa'ratu sajidin. Na hii dua ishapangwa tayari, yani kuna karatasi maalum ambayo kila shekhe atakayehudhuria pale kutoka Zanzibar, tuna shekhe kutoka Zanzibar, tuna shekhe kutoka Mtwara, kuna shekhe kutoka Rufiji, kuna shekhe kutoka Tanga, kuna shekhe kutoka Mombasa, Kenya. Kenya pale kuna shekhe anakuja kwa ajili ya kisomo hichi, yeye anakuja na familia yake inakuja, tutakuwa naye pale kwa sababu ya dua hii. Kwa hiyo hiyo itasomwa qala Musa majitum bihi sihr inna Allaha sayubtilu. Kumbuka ni siku ya kubatilisha uchawi. Inna Allaha sayubtilu itarudiwa rudiwa katika aya inna Allaha la yusi amala almufsidin wa yuhikku Allaha bikalimati walau kariha almujrimun, katika suratu Yunus inapatikana aya hiyo. Lakini vile vile ile innama sanau qaida sahir, hii innama sanau kaida sahir, innama sanau kaida sahir itakuwa inarudiwa rudiwa, wala yuflihu sahiru haisu ata, wala yuflihu sahiru haisu. Nataja uchawi tu, nataja ule uchawi tu ambao utakwenda kuweza kumaliza katika mitihani ambayo unayo. Kwa hiyo itatajwa vile vile katika hiyo dua biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile itasomwa suratu Swafati, waswafati swafa itagaiwa, itasomwa mara saba. Kwa hiyo suratu Swafati, waswafati swafa, fadhajirati dhajra, watapewa watu, itagaiwa pale sura saba. Lakini suratu Yasin itasoma saba, suratu Dukhan itasoma saba, suratul Jinn hiyo itasoma saba, lakini limuddati sab'atu ayami. Lakini hii suratul Jinn inaweza tukasoma hizi siku nne, lakini kuna watu mashehe watabakia kwa ile siku nne tano, zile siku tatu za mbele wataendeleza hii suratu kuzisoma, kwa sababu lazima tupate siku saba. Lakini vile vile wakad qumat biki sihr, lakini kuna dua sasa maalum ya kuondosha ule uchawi wenyewe, sasa kuzitaja zile aina za uchawi. Subhanallah, hapo tutaswali rakaa mbili kwenye saa 9 hivi usiku au saa 8, tutaswali rakaa mbili, tutasoma suratul Baqara, suratu Ali Imrani, suratu Yasini na hiyo Swafati rudia tena, suratu Duhani, suratul Hashr, alafu tutasoma suratu iza zulzilatil ardhu, suratu Zilzala, Halafu suratul Qaria wal Qaria hiyo, halafu vile vile tutasoma dua maalum ya faqu sihr min almasi, dua sasa ya kuondosha uchawi, kuzitaja zile aina. Kwa hiyo kwa mfano labda umeandika jina lako, labda wewe unaitwa, natoa mfano labda Muhammad Abdillahi Salim, anatokea labda nchi fulani, labda Toronto au labda unatokea Omani, tunataja nchi anayotokea, ya Rabbi fulani bin fulani, tunasoma ile dua maalum, alhamdulillahi rabbil alamin اللهم لك الحمد كل عن ودافية وجالبة علانية يا من توحد بالملك والملكوت وتفرد بالعظيمة والجبروت ملكوت فقهارت وخلكات فأمرت لا تحول ولا تزال بينك وبين بأحوال جنة وإنسان الكبير المتعالي بأحوال جنة الكبير والملائكة المقربين اللهم إنا نحمدك حمدا كثيرا أن تسمع عبادي. Yani hapa أن تسمع عبادي, msikie jina lake huyu, ndo linatajwa jina lako. Kama familia nyote mnatajwa pale. Wallahi alazim, kuna kheri kubwa katika dua hii na ni ndefu kabisa. Inaanza Allahumma qatil badalahum, Allahumma inna na'udhu bika min asharihim wa iqrihim, Allahumma abtil kulla sihr, abtil kulla sihr alayhim. Ni dua ndefu mno. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, na kuomba sana kwa wewe ambaye utakuwa unataka kufanya jambo la kheri, basi jitolee kwa sababu ya Allah. Jitolee katika dua hii, ondosha, acha waganga, njoo katika dua hii kubwa ya kuondosha sihr, ya kuondosha wachawi, na hasa wewe ambaye unasikia vishindo katika ndoto, unasikia watu usiku wanakunyanyua, wanakupeleka katika nyumba za wachawi, wanakufanya vituko, wamekupiga chale, huna raha, uko London, uko West Ulaya, uko unateseka, uko Arabuni. Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Dua itafanyika tarehe 8 mwezi wa 7, tarehe 9 mwezi wa 7, tarehe 10 mwezi wa 7. Ina maana ndani ya siku tatu, siku ya 4 tutafanya dua kwa pamoja, pamoja na watu wa nje, Jumapili kuamkia Jumapili kituoni kwetu ndio inamaliziwa dua ile, tunafunga dua hiyo ndani ya siku 4 kuanzia Jumatatu. Utaona maajabu yanakufuata Marekani, utaona maajabu yanakufuata Ulaya, utaona maajabu yanakufuata nchi yote duniani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Cha muhimu tu kwamba unataka kuingia, tuma jina lako, naambia shekhe, jina langu ni hilo, lakini naomba kupewa taratibu. Kila jambo la utaratibu, sio ukatuma majina tu, shekhe nifanyie dua. Mimi nachukua wale watu ambao wamekidhi vile vigezo vya kuingia katika ile dua na wako tayari kujitolea kwa sababu ya Allah. Manake la nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki kitu, tunafanya hili kujenga nyumba ya Allah, tunahamasishana. Lakini kwa vile unafanya jambo la kheri, sisi tuna uwezo wa kukuombea dua ukafanikiwa, kwa nini tusikuombee dua? Ndio maana sisi tunasema tunakuombea dua na Allah atajibu dua yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.